Shadrack Nsajigwa Fuso miongoni mwa wachezaji ambao walistaafu soka kwa heshima sana na alikuwa akitumikia klabu ya soka ya Young Africans. Amemtaja Juma Abdul pamoja na Kapombe, amzungumzia Shomari Kapombe kutoka kwenye kikosi cha Simba Sports Club na kusema kwamba hii ni vita, lakini hawa ndo mabeki wake bora zaidi ambao yeye amewaona, na hii ni kutokana na namna ambavyo anaona wanavyocheza uwanjani wachezaji hawa, na kutaja siri kubwa ama kutaja sababu ya yeye kueleza kwamba ni kwa nini ni bora. Amesema kwamba ni wachezaji ambao wanajituma na kushirikiana na wachezaji wenzao, na kusema kwamba kila kitu ni malengo na kujituma ndo silaha pekee ambayo inaweza kukufanya mchezaji ama inaweza ikamfanya mchezaji kuweza kufika mbali zaidi. Kwa hiyo Juma Abdul, Shomari Kapombe wamekula shavu kutoka kwa Shadrack Nsajigwa na kuwataja kwamba ndo wachezaji wake bora zaidi katika nafasi ya beki, lakini tutakufahamisha hapo kwa uzuri ama kwa undani zaidi kuhusiana na kile ambacho amekizungumza Fuso. Unafahamu vizuri kwa mafanikio ambayo aliyapata akiwa na mabingwa wa kihistoria, anawazungumzia Young Africans ya hapa hapa jijini Dar es Salaam. Ingia kwenye orodha ya watu wengine wengi ambao wanafanikiwa kuweza kufikiwa na ripoti hizi na taarifa zetu za kimichezo hapa nyumbani, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa urahisi zaidi, jiunge tu kwa kusubscribe, na baada ya hapo zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Mimi niko tayari kabisa kuweza kukufahamisha hiki ambacho kimeweza kunifikia, na hapa ni mgodini, mgodi ambao unatema madini yote ya kimichezo. Kwa mujibu wa beki aliyestaafu pia kwa heshima kubwa zaidi ndani ya kikosi cha Young Africans na mchezaji wa zamani wa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, hapa naizungumzia Taifa Stars, beki wa kulia ambaye ametajwa ama amewataja mabeki wa kulia Juma Abdul Mnyamani pamoja na Shomari Kapombe wa Simba Sports Club, na kusema kwamba ni wachezaji bora mpaka hivi sasa, ama ndio wachezaji wake bora ambao yeye ameweza kuwaona mpaka hivi sasa. Wachezaji hao wote ni wenyeji kutokea pale mji kasoro maji ya blue, azungumzia Morogoro. Nsajigwa maarufu kama Fuso amewataja Abdul Mnyamani na Kapombe ni miongoni mwa wachezaji wanaoitendea vizuri nafasi hiyo ya beki wa kulia. Maanake ni kwamba fullback namba 2 ambao wanaonekana kuweza kucheza kwa uzuri zaidi, Shomari Kapombe kutoka kwenye kikosi cha Simba Sports Club pamoja na Juma Abdul Mnyamani kutoka kwenye kikosi cha Wananchi, naizungumzia Young Africans. Na mnukuu hapa, Fuso anasema kwamba ubora wa sifa ya beki mzuri wa kisasa wa pembeni hasa kulia ni yule mwenye uwezo wa kukaba na kushambulia, awe na kasi na kufika sehemu husika kwa wakati. Hicho ndicho kigezo ama yeye ndo ametaja kwamba hiyo ndo sifa ya beki mzuri wa pembeni tena wa kisasa kwa wakati huo, na kusema kwamba Nsajigwa anasema kwamba ambaye kwa sasa anafanya issue zake pia nyingine za kuweza kutafuta mpunga ama kuweza kutafuta fedha. Anasema kwangu mimi Kapombe na Juma Abdul Mnyamani ambaye kwa sasa amerudi akitokea kwenye majeruhi wanafanya vizuri sana na sifa zote wanazo. Wachezaji wengine ambao wanafanya vizuri kikubwa wapambane zaidi. Yule wa Polisi Tanzania akamtaja William Lucian wa Tanzania Prisons, pia ametajwa Michael Ismail na yule wa Namungo Miza Christom pamoja na Paul Godfrey Boxer ambao amesema kwamba hata hao pia wameanza vizuri ama ni wachezaji wazuri kwa namna ambavyo amewashuhudia. Maana yake ni kwamba Nsajigwa anazungumza haya baada ya kuweza kushuhudia viwango vya wachezaji hawa ama kuweza kushuhudia uwezo wa wachezaji hawa, lakini sifa zikienda zaidi kwa Juma Abdul Mnyamani pamoja na Shomari Kapombe, na kusema kwamba kocha wa zamani wa Young Africans Kennedy Mwaisabula pia alisherehesha kauli ya Nsajigwa kwa kusema pia namba 2 anayefanya vizuri kwa sasa kwangu ni Kapombe na Abdul, baada ya kurudi kwenye kiwango chake anafuata. Kwa hiyo unaona wazi wanavyopigiwa chapuo, na anasema kwamba wanajutia kazi yao ambayo anasema kwamba wanaijua kazi yao na ndio maana wamekuwa msaada kwenye timu zao kwa sasa, ama kile ambacho wanakionyesha kwenye kikosi chao ama kwenye timu yao wamekuwa na msaada mzuri zaidi. Abdul amesema kwamba ubora wake umeonekana kutokana na kujituma na kushirikiana na wachezaji wenzake. Kila kitu ni malengo na kuweza kujituma ndio silaha pekee, huku Kapombe akisisitiza kwamba ushirikiano kutoka kwa wachezaji wenzake na kuaminiwa na benchi la ufundi ndio wanamfanya kuweza kufikia alipo ama kumemfanya kuweza kurejea kwenye kiwango ambacho tunamuona hivi sasa. Shomari Kapombe ambaye ameonekana wazi kabisa amerejea kwenye ile rhythm ambayo alikuwa nayo ama kwenye kile kiwango ambacho alikuwa nacho kipindi cha nyuma kabla hajaanza kusumbuliwa na majeraha. Unakumbuka vizuri Shomari Kapombe alikuwa akisumbuliwa majeraha ama alipata majeraha wakati akikitumikia kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, naizungumzia Taifa Stars, mpaka akafikia maamuzi ama alifikia uamuzi wa kutangaza rasmi kuachana na soka la ndani kwa maana kuweza kuitumikia timu ya taifa. Alitangaza rasmi Shomari Kapombe na alieleza sababu zake, ikiwemo kuweza kuongeza nguvu zaidi kwenye kikosi cha Simba Sports Club ama kikosi ambacho anakichezea kwa sasa hivi, nazungumzia mabingwa watetezi Simba, na akaandika barua ambayo ilipokelewa ama naweza kusema kwamba iliweza kufanyiwa kazi na rasmi Shomari Kapombe akaacha kuweza kuitumikia timu ya taifa, na hivi sasa tunavyozungumza amekuwa mchezaji tumaini kwenye kikosi cha kwanza cha Sven van der Beek, ambako tunatazama hata mchezo uliopita ambao Simba Sports Club alistruggle sana kuweza kupata matokeo ya ushindi mbele ya Stand United kwa kupanga kikosi ambacho wengi walisema kwamba haikuwa sawa kuweza kupanga kikosi kile, na uwepo wa Shomari Kapombe ambao mwenzangu Kevin Novat alikuwa anamtaja na kumzungumzia, anasema kwamba angalau angemwanzisha ama angesafiri na kikosi kungekuwa na msaada zaidi. Lakini pia tumemshuhudia Shomari Kapombe kwenye michezo kadhaa kwa namna ambavyo amekuwa na msaada na timu, kwa namna ambavyo ana shambulia kwa kasi na namna ambavyo anakaba na namna ambavyo anaweza kuweza kutoa maelekezo na kuweza kubadilishana. Yani anapopanda basi kuna mtu mwingine ambaye atamwachia maelekezo kwamba mimi naenda, lakini wewe unatakiwa uweze kubaki, na atakavyorudi utamwona namna gani ambavyo anaweza kutimiza majukumu yake. Kevin Novat mwenzangu pia anasema kwa sasa Shomari Kapombe ni kama amerudi kwenye miaka 17 hivi kwa namna ambavyo anaonyesha kiwango ama kwa namna ambavyo anakamua hivi sasa kwenye kikosi cha kwanza cha Simba Sports Club. Juma Abdul pia toka alivyorudi baada ya kuweza kumaliza lile sakata la yeye pamoja na mabosi zake, na zungumzia wakati ule ambako kulikuwa na taarifa kwamba alikuwa akidai fedha ambazo alikuwa hajalipwa na mabosi wa Young Africans, na iweza kufanya kuweza kukaa nje kidogo kwa muda ama hakujiunga na kikosi hicho yeye pamoja na Kevin Patrick Yondani, lakini nafasi yake ilikuwa ikitumika ama alikuwa akiicheza vizuri Paul Godfrey Boxer, ambaye baada ya kuweza kurejea kwa Juma Abdul ama baada ya Juma Abdul kuweza kumalizana na mabosi wa Young Africans na kuweza kumlipa pesa zake ama walivyofikia makubaliano, tumeweza kumuona Juma Abdul kwa namna ambavyo amekuwa kwenye kiwango bora zaidi kwenye michezo yote ambayo ameicheza. Alianza kurudi kwenye mchezo ambao Young Africans ilitolewa kwenye kombe la shirikisho, nazungumzia ule mchezo wa mwisho uliocheza Juma Abdul Mnyamani aliingia kama mchezaji wa akiba ama alitokea benchi, na kuanzia hapo mchezo uliofuata alianzia kwenye kikosi cha kwanza ama alianza kama mchezaji kwenye kikosi cha kwanza, na michezo mingine yote ambayo ilifuata tumeweza kuona umuhimu wake. Amekuwa na umuhimu mkubwa sana, amechangia pasi nyingi za magoli ama amekuwa na msaada mkubwa sana kwenye kuweza kupiga pasi za mwisho kila ambako Young Africans inacheza ama kila ambako anakuwa amepangwa kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo ni wazi ama ni kweli kabisa kwamba wachezaji hawa kwa sasa kwenye nafasi ya beki wa kulia wameonekana zaidi kuweza kuitendea haki nafasi hiyo. Una mtazamo gani? Unaungana na Shedrack Nsajigwa Fuso, miongoni mwa wachezaji wa zamani wa kikosi cha Young Africans, kwamba Shomari Kapombe pamoja na Juma Abdul Mnyamani kwake ndo mabeki bora zaidi ya upande wa Kulia. Maoni yako ni muhimu sana, alafu mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Nikukumbushe, ili uwe unaweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali kila siku na kila wakati, jiunge tu kwa kusubscribe, na baada ya hapo zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakwepo. Mimi nikutakie wakati mwema, endelea kuifuatilia Voice Kitaa TV.